Naona kamuacha mpaka kaenda kuamua kuingiliana na mkwe wake. Yule mama ni aibu gani? Haoni hata aibu. Vitendo anavyovifanya, maana hivyo ni vitendo vya aibu. Vitendo anavyovifanya yule mama Hadija ni vitendo vya aibu. Haoni aibu mama yule, uso wenyewe umekataa losheni. Miguu yenyewe sio mwili wenyewe una uparanta. Anataka tu kumpa mamangu paranta, mpaka mamangu kakaangu.
Nataka kumwambukiza.
Yaani kinachofuata ni kumwambukiza tu kakaangu ule uparanta, maana hamna chochote.
Na mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida bana, sisi ni kuletea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo tupo na dada Latifa, dada wa Juma, dada yake na Juma. Dada, habari ya saizi?
Salama, sijui nyie.
Sisi ni wazima kabisa, unaendeleaje?
Mimi mzima.
Na mtazamaji, kama huyu dada umfahamu, huyu anaitwa Latifa, ni dada yake na Juma, Juma ambaye ni mume wa Hadija. Huyo Juma bana akafanya tukio moja kubwa sana wiki iliyoisha, katembea na mama mkwe wake. Sasa ili tuweze kuyamaliza haya mambo, tukasema hapana, tuanze na dada yake yeye mwenyewe anasemaje kwa tabia alizozifanya kaka yake. Dada, hizi habari umezipata? Lakini
Nimezipata, lakini jamani, yani bora nyie mliozaliwa kwenye familia nyingine kuliko mimi jamani. Yaani unajua mimi nimechoka na haya maisha, nimechoka na hii familia yangu kwa kifupi. Natamani hata ningezaliwa na familia nyingine tofauti na hii, kwa sababu ni familia ambayo ina misukosuko, ina matukio ya kila aina. Yaani nimechoka jamani.
ni makusudi ya Mwenyezi Mungu, labda ndio maana akakuweka katika hiyo familia. Huwezi jua, labda wewe ndio siku moja utakuja kuibuka kuwa malkia. Wewe ungekuwa mtoto wa kiume ningesema labda wewe ndio unaweza kuja kuibuka kuwa mfalme sasa, mkombozi manake wa hiyo familia. Haoni kuwa unaweza kuwa wewe ndio mkombozi ujaye wa familia yenu?
Hata kama ndo ukombozi kwa staili hii, kwa kweli nafikia sehemu unaukataa hata huo ukombozi wenyewe. Yaani nimechoka na hii familia kwa sababu ni familia ambayo ina matukio ya kila aina. Ila kwa hili siwezi kusema kakaangu labda kafanya kwa akili zake. Kakaangu mimi namjua kwa jinsi tulivyozaliwa, kila mtu anamjua. Yaani katika watoto waliozaliwa, katika mtu ambaye alikuwa mjanja kuliko watu wenzie nilikuwa ni mimi. Yaani kakaangu katika maboya ambaye mtu alikuwa boya, yani ni mtu mpole ambaye hapendi kelele, ambaye hapendi maneno, alikuwa ni kakaangu Juma. Lakini huwezi amini haya matukio yanayoendelea mpaka sasa hivi yanayohusiana na yeye kwa kweli yananichosha na yananishangaza.
Yaani wewe umechukua historia ya utotoni, umekuja kuilinganisha historia ya ukubwani. Hujui kwamba watu hubadilika siku kadri siku zinavyozidi kwenda, eh?
Hapana, yani mpaka ukubwani tunakuwa, kakaangu mimi namjua, na ndio maana lile tukio lilomtokeaga pale katikati kuhusiana na mke wake vile alivyokuwa analoga na Desu kapewa uchawi na bibi yake si nini nini, mama mkwe wake alivyomchukua msukule, na hisi mlilifuatiliaga hilo swala na kama kwenye kumbukumbu zenu. Kwa hiyo yani kuhusiana na lile tukio, kakaangu yote yale alikuwa anamkuta ni mtu ambaye hana matukio ya ajabu, ni mtu ambaye ni mpole kuliko watu wote, yani sijui niseme duniani, sijui nisemeje yani. Yaani kakangu ni mtu ambaye hana maneno na mtu, lakini kwa haya matukio yanayomkuta mama Hadija sio ni mtu wa design gani. Yaani bado anafuatilia familia yangu. Yaani kuna saa nasema hivi, yani hii familia sio ni familia aina gani mpaka watu kiasi kwamba wanaifuatilia kwa staili hii tena ya kishirikina. So staili labda hata ya maneno maneno hapana. Yaani tunafuatiliwa kwa njia za ushirikina, sijui tumewakosea nini, sijui tulizaliwa labda kwa njia za mizimu, yani mpaka sasa hivi sielewi. Natamani nikae chini na baba yangu na mama yangu wote wawili, niwakalishe chini waulize kuhusiana na sisi tulitokana na nini. Labda tulizaliwa kwa njia ya mizimu, ndio maana labda watu majirani, watu walimwengu wanatufuatilia kwa njia hizo. Yaani sijaelewa kwa kweli. Kwa sababu Juma kama Juma, ile sio akili yake. Hichi kitendo ambacho amekifanya Juma, ile sio akili yake.
Dada Hadija, mimi kidogo ninakuwa nina doubt hapo.
So dada Hadija anaitwa Latifa.
Yaani dada Latifa, nina mashaka kidogo.
Hadija wifi yangu.
Kwa nini umeamua kumtupia lawama moja kwa moja mama wa Hadija? Kwa nini umeamua kupeleka lawama moja kwa moja kule na bila kuliangalia? Labda huwezi jua kama Juma ndo chanzo.
Hapana. Yaani kwa hilo nalikataa. Jinsi mimi nilivyokuja nikaipata ile taarifa na nilivyoelezewa. Yaani hiyo nakataa. Juma mimi namfahamu, kakaangu mimi namjua, kakaangu mimi hana vitendo hivyo vibaya vichafu, make huo ni uchafu. Kufikia hadi hatua ya kwenda kutembea na mama mkwe wako, huo ni uchafu.
Kwanza haifai hata kuiongelea katika ulimwengu wala jamii. Ataiweka wapi sura yake? Yaani mpaka sasa hivi kakaangu huko alikojificha anaona aibu kwa haya aliyoyafanya, na yeye mwenyewe anadai kwamba dada, mimi sikuwa nafahamu hata ninachokifanya ni kipi. Ina maana yule mama alimfanyia madawa, na yule mama ndo kawaida yake. Juzi kati hapa tumepata mtrendisho, alikuwa na katoto kadogo tu ambako anatembea nako kamtani hapa pa, mama yake akawaka sana. Sasa yule mtoto inaonyesha mama yake ni mtu mzito, kwa sababu alitoka mpaka naona kamuacha mpaka kaenda kuamua kuingiliana na mkwe wake. Yule mama ni aibu gani? Haoni hata aibu vitendo anavyovifanya, maana hivyo ni vitendo vya aibu. Vitendo anavyovifanya yule mama Hadija ni vitendo vya aibu. Haoni aibu mama yule, uso wenyewe umekataa losheni, miguu yenyewe sio mwili wenyewe una uparanta. Anataka tu kumpa mamangu paranta mpaka mamangu kakaangu.
Atakumwambukiza.
Yaani kinachofuata ni kumwambukiza tu kakaangu ule uparanta, maana hamna chochote.
Okay. Anakusikia lakini anakusikia.
Anisikie tu mimi namtrendisha kwa kweli. Nimeshindwa kwa sababu haya mambo mama Hadija anayofanya kufuatilia familia yangu, tulishaachana naye kwanza, mimi nilishamsahau kwa kweli kuhusiana na familia yangu.
Yule ni mzito lakini.
Yaani huku alipokuja sasa hivi ni anatafuta mengine.
Lakini dada Latifa, mara mwisho kuongea na Juma ilikuwa ni lini?
Ilikuwa siku ya Jumanne nadhani. Leo hii ni Jumatatu, ilikuwa Jumanne iliyopita.
Baada ya kupokea hizi habari.
Hii habari nimekuja kuipokea siku ya Ijumaa. Ina maana mpaka leo hii habari na siku ya tatu, sijui ya pili ndio naisikia hii habari. Mimi mwenyewe nimechoka hoi. Nikamwambia kweli mnayoyasema au uongo? Nikaona hata bora niende kwanza kwa nani? Kwa wifi yangu ambaye ni Hadija. Mimi mpaka kwa Hadija. Hadija, je, huu kweli niliousikia kuhusiana na wewe umeenda kufumania ili fumanizi ni la kweli au la uongo? Wifi yangu amelia. Nikamwambia wifi yangu nyamaza, nielezee, japokuwa mimi nawe tuna tofauti zetu za hapa na pale, lakini kuhusiana na hili ni swala la kuliongelea kwa sababu hii tayari ni familia. Basi pale ndo kanielezea kunielezea, nikamwambia kwa kweli hii ni mbaya. Huyo Juma je, yuko wapi? Akaniambia Juma yuko sehemu fulani. Kweli mpaka kwa Juma. Juma, ehe, hili nililolisikia je ni la kweli? Juma ananiambia dada ni la kweli, lakini mimi mwenyewe sijifahamu wala sijijui. Yaani mpaka nimelifanya hili tukio mimi mwenyewe sijijui. Analia, ni mtoto wa kiume analia machozi mpaka makamasi. Ina maana yule mama kuna kitu alichokifanya. Na kwa nini yeye anafanya vitu hivi kwa watoto wa watu? Ana mpango gani? Ina maana huu mtaa mzima anataka kuweka mataira. Yaani mtaa mzima anataka tuwe mataira, mtaa mzima watu wote wawe mataira, tena wanaume. Maki anawafanya yeye wanaume. Hangaiki na wanawake, hangaiki na nani? Anahangaika na wanaume. Ina maana wanaume wa mtaa huu wote wanakuwa wawe mataira. Yaani sijamuelewa huyu mama kwamba mpango wake ni upi mpaka dakika hii. Yeye na huyo mwenzie mama mkwe wangu.
Sio kwamba anapenda vijana, labda vijana wako vizuri sana.
Kwa uzuri wa kusema, yani uzuri wa vipi? Yani sijaelewa.
Vijana inategemeana chumbani. Unajua vijana na wazee ni watu wawili tofauti kabisa. Kwa hiyo labda anaona wazee, mi wazee bana wananipotezea muda tu. Kwa hiyo ndio maana anaamua kutembea na vijana. Sasa akiona vijana wamekosekana ndio anaona huyu si yupo jirani yangu, ngoja nimvute mkwe wangu niingize ndani.
Yaani hao vijana sawa, labda vijana labda huwezi jua labda anawavuta kwa ajili ya hela, tamaa, kwa sababu vijana wa sasa hivi nao tamaa ya hela zimewatangulia sana. Sasa kuhusiana na mkwe wake, je, na yeye kamvuta kwa njia gani? Ndio hicho mimi nachotaka kumuuliza yule mama Hadija. Yaani huyu mkwe wake kamvuta kwa njia gani? Alitamani hela, alimvuta kwa njia gani? Yaani yule mama Hadija yule jamani. Yaani mama ambaye hana aibu. Mama ambaye yani sijui ni mama wa aina gani. Hata awekwe kwenye fungu gani labda hata aje mkononi, labda umweke huyu yuko kwenye fungu la mama design hii, huyu yuko kwenye mama design hii. Sio kama mama kama yule jamani. Kashindikana.
Sawa. Dada Hadija, dada Latifa, tunapoongea na wewe nahisi kama tunaongea na familia ya kina Juma. Kwa hiyo hapa hatutakuwa na haja tena kwenda kuonana na baba au mama. Vipi sasa hizi habari zishafika kwa wazazi au ni wewe wa kwanza kuzipata hizi habari katika familia?
Kusema ukweli mimi ndo wa kwanza kuzipata hizi habari katika familia, lakini niliona ni watu trendishie. Yaani mimi nilivyopigiwa ile simu moja tu nimeona nimeshindwa. Sababu hili swala zito. Nilichofuata ibidi nimpigie baba simu nikamuelezea hivi na hivi na hivi na hivi. Alichosema baba kwamba huyu mama Hadija kuna anachomtafuta.
So kama anavyomchekea chekea, anavyomfanyia ubaya, alafu baadaye anakuja kumpa dawa yeye mwenyewe, anaona anamzoea. Kwa atakachokifanya yeye anakijua mwenyewe kuhusiana na yeye, kwa sababu kashachoka na matukio yake ya ajabu ajabu kila kukicha kuhusiana na familia yake, kwa sababu hili lililomkuta safari hii ni zito tena kubwa kuliko, sababu kutembea na mkwe wako sio swala dogo. Ina maana kakangu mimi anamwangaliaje mke wake? Ni vitu vya aibu Mama Hadija anavyotaka kutuletea kwenye familia yetu, tumevichoka.
Ili bana nyinyi mmelipokea kwa mtazamo wa, naweza kusema mtazamo hasi kwa kumfikiria Mama Hadija vibaya, lakini kwa nini pia msingesema kuwa Juma kamisbehave, Juma ameonyesha utovu wa nidhamu wa hali ya juu sana, Juma kaiaibisha familia yenu, au ili wewe kuliona kabisa?
Kusema kaiaibisha, siwezi kusema kaiaibisha kwa sababu yule alivyoenda pale sio yeye, sio akili yake, karogwa. Kwa hiyo kama Juma karogwa ufanyeje? Juma karogwa. Kwa hiyo kama karogwa afanyeje yeye? Kaenda kule kwa njia za kishirikina. Kwa hiyo kusema kaiaibisha familia kwa kweli hapana. Ila ninachosema ametusikitisha Mama Hadija. Sisi kama familia sasa hivi tuna huzuni.
Sawa. Bana mtazamaji, sisi tutamtafuta Juma bana ili tuweze kujihakikishia hizi taarifa zinazotoka, na yeye mwenyewe atatupatia mtazamo wake kuwa ilikuwa kuwaje na aliwezaje kwenda kutoka na mama mkwe wake bana. Dada Latifa, asante kwa muda wako.
Asante pia.